أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam lilallama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz alayhi rahmatun min Allah. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, tunaingia katika kipengele kinachosema salatul jamaati, swala ya jamaa. Sual yatahawanu kathirun minan nas, wanazembea wengi katika watu, alyaum, katika zama hizi za leo, bisalati fil jamaati, kuswali swala ya jamaa. Wa hata baadhi talabati alilmi, mpaka baadhi ya wanafunzi wenye kutafuta elimu, wayataallaluna, na hutolea sababu bianna ba'd alulamai, kwamba baadhi ya maulamaa qala biadami wujubiha, wakasema kwamba wamesema kukosekana wajibu wake swala hiyo ya jamaa. Fama hukmu salati aljamaati, basi ni ipi hukumu ya swala ya jamaa? Wa bimadha tansahuna haulai, na kwa kitu gani nyinyi mnawanasihi hawa ambao wenye fikra hizi? Aljawab, jawabu shekhe akasema as-salatu fil jamaati ma'a almuslimin fil masajidi wajibatun bila shak, swala kuswali kwa jamaa pamoja na Waislamu fil masajidi, ndani ya misikiti, wajibatun, ni jambo ambalo kwa la wajibu, bila shaka, bila shaka yote. Fi asahi aqwali ahli ilmi, katika kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi katika kauli za watu wenye elimu. Ala kulli rajulin, juu ya kila mwanamme, qadirin, tena alikuwa na uwezo, yasmau nidaa, anusikia ulinganizi. Liqauli nabii, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema man samia nidaa falam yati fala salata lahu, yeyote ambaye atakayekuwa amesikia ulinganizi wa swala kisha asiuendee ulinganizi huo, hakuna swala kwake illa min udhurin, isipokuwa kutokana na udhuru. Hadithi akhrajahu Ibn Majah, amesimulia Ibn Majah wa Daraqutni na Daraqutni wa Ibn Hibban, Ibn Hibban wal Hakim bisanadin sahihi, na al-Imam al-Hakim akasimulia hadithi hiyo kwa sanad iliyo sahihi. Ameweka nambari moja chini akasema akhrajahu Ibn Majah, hadithi amesimulia Ibn Majah nambari ya hadithi 793 wa Daraqutni, na vile vile hadithi amesimulia Daraqutni fi sunanihi, katika sunani yake juzuu ya kwanza kurasa 420 nambari 4, wa Ibn Hibban, na vile vile amesimulia Ibn Hibban juzuu ya 5 kurasa 415 nambari ya hadithi 2064 fi sahihi, katika sahihi yake. Wal Hakim, na vile vile akasimulia al-Imam al-Hakim fi Mustadrak, katika Mustadrak katika juzuu ya kwanza kurasa 373 nambari ya hadithi 894 min hadithi Ibn Abbas, kutokana na hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wasahahu al-Albani, na akasahihisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani fi sahihi Sunan Ibn Majah, katika sahihi ya Sunan Ibn Majah. Waqad suila Ibn Abbas, na kwa hakika aliulizwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma wakati alipokuwa anaisimulia hadithi hiyo, anil udhuri, kuhusiana na udhuru, faqala, akasema khawfun au maradhin, khofu au maradhi. Ambapo athari hiyo akhrajahu Abu Daud, amesimulia al-Imam Abu Daud katika sunani yake nambari ya athari hiyo au hadithi hiyo 551 an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man sami'a almunadi, yoyote ambaye atakasikia mlinganizi analingania, yule muadhin anaadhini, falam yamna'ahu min ittibaihi, basi hakuna kinachomzuia kufuata ulinganizi huo. Asema falam yamna'ahu min ittibaihi udhrun, hakuna udhuru wote ambao wanamzuia yeye kufuata ulinganizi huo. Qalu, wakasema wao, wama aludhuru, ni upi udhuru? Khawfun, qala, akasema khawfun au maradhin, akasema khawfu au maradhi. Lam tuqbal minhu salatu, basi hapatakubaliwa kutoka kwake ile swala allati ambayo salla alikuwa ameswali. Qala al-Albani, amesema al-Imam al-Albani fi sahihi Sunan Abi Daud, katika sahihi Sunan Abi Daud, sahihun duna jumlati al-udhr, hadithi hiyo ni sahihi pasi na jumla ya tamko la udhur. Wa bilafdhin wala salata lahu, na kwa tamko wala salata lahu. Wa fi sahihi Muslim, al-Allama Ibn Baz anasema na katika sahihi Muslim an Abi Hurairata, kutokana na hadithi ya Abu Hurairata radhiyallahu anhu, an nabii, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu atahu rajulun a'ma, Kwamba Mtume alijiliwa na mtu ambaye alikuwa kipofu. Faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, laisa li qaidun, sina mimi wa kuniongoza, yaquduni ila almasjidi, ambaye atakayeniongoza mimi kuelekea msikitini. Fahal li min rukhsatin an usalli fi baiti, basi je kwangu mimi ipo ruhusa ya kuswali nyumbani? Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia yule mtu ambaye alikuwa kipofu alimuuliza swali hilo, hal tasma'u nidaa bisalati, je wewe unasikia ulinganizi wa swala? Qala na'am, yule mtu akasema ndiyo, mimi nausikia ya Rasulullah ulinganizi wa swala. Qala, Mtume akamwambia ikiwa unasikia, faajib, basi uitikie ulinganizi huo. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika sahihi yake nambari ya hadithi 653. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili, an Abi Hurairata, kuna hadithi ambayo inasimuliwa na Abu Hurairata radhiyallahu anhu an nabii, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qal, kwamba yeye amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad hamamtu an amura bisalati, kwa hakika mimi nilikusudia kwamba niamrishe pakimiwe swala, fatuqamu, basi pakimiwe hiyo swala, thumma amura rajulan, kisha nimwamrishe mtu, faya umma nnas, awaongoze watu, thumma antaliq birijalin, kisha mimi niondoke na watu, maahum huzmun au hizmun, lakini hasa somo huzmun, pamoja na wao kwamba kuna mizigo min hutabin, yani kuna mizigo ya kuni, ila qaumin, kwenda katika watu, la yashhaduna salata, ambao wao hashuhudii swala za jamaa, fauharriqa alaihim buyutahum, ili mimi niunguze majumba yao. Hebu angalia namna uzito wa swala ya jamaa kuhudhuria msikitini. Mpaka Mtume swalla salam alitamani siku moja amrishe mtu aongoze swala, yeye aondoke, akaangalie nani ambaye aliobakia nyumbani katika wanaume ambaye alikuwa hajaja msikitini kuswali, aunguze nyumba zao. Fahadhihi alahadithu, basi hadithi hizi kulluha, zote, wama jaa fi maanaha, na zote ambazo zilokuja katika maana zake, tadullu, zinajulisha ala wujubi salati fil jamaa fil masajid, zinajulisha juu ya wajibu wa kuswali swala ya jamaa msikitini, bihaqi rijal, lakini kwa haki ya wanaume, wa anna man takhallafa anha, na kwamba yule ambaye atakayebakia nyuma asihudhurie swala hizo za jamaa, mustahiqun liluqubati arradia, basi amestahiki adhabu ambayo ilikuwa yenye kuunguza na yenye kumalizisha moja kwa moja. Kwa maana mtu huyo atakuwa ni mwenye kupata adhabu ambayo ilikuwa kali sana. Mtu huyo atakuwa ni mwenye kupata adhabu ambayo ilikuwa kali sana. Walau kanat as-salatu fil jamaa, na lau kwamba ingelikuwa sala ya jamaa fil masajid, kuswali misikitini, ghairu wajiba, sio jambo ambalo kwa la wajib, lam yastahiqu tarikuha al-uquba, ingelikuwa kwamba swala ya jamaa kuswaliwa misikitini sio jambo la wajib, basi asingelistahiki yule mwenye kuacha kwake kuswali jamaa msikitini, asingelistahiki kupata adhabu. Walianna salata fil masajidi, na kwamba jambo la kuswali misikitini, min a'zami sha'airi lislami adh-dhahira, ni miongoni mwa yale matukufu mno ya Waislamu ambao walikuwa wanaonekana waziwazi. Wa min asbabi taarufi baina almuslimin, na vile vile ni miongoni mwa sababu za kujuana baina ya Waislamu. Wa husuli almawaddati walmahabbati, na vile vile ni miongoni mwa kupatikana mapenzi na mapenzi. Maanake almawaddatu, wanasema maulama, mahabbatun safia, ni mapenzi ambayo yalikuwa katika kiwango cha mwanzo kabisa, mapenzi yalikuwa safi. Walmahabba, na mapenzi kwa ujumla wake. Wazawalu shahnai, na kuondoka kwa chuki na mafundo ya nyoyo. Walianna tarkaha, na kwamba yule mwenye kuacha kwake hiyo swala, fihi, kuswali misikitini, mushabahata li ahli nifaq, kwamba kuna kujifananisha na wale watu wanafiki, kwa sababu wanafiki wao ndio ambao walikuwa na sifa hiyo ya kutokuswali swala jamaa. Falwajibu alhadharu min dhalika, basi jambo lilokuwa la wajibu ni mtu kuchukua tahadhari kutoka na jambo hilo. Wala ibrata bil khilafi fi dhalika, wala hakuna mazingatio katika khilafu kuhusiana jambo hilo, kusema sijui baadhi ya maulama wamekwenda katika kauli ya kusema kwamba si wajibu kuswali swala jamaa msikitini. Hakuna khilafu katika jambo hilo, na wala izingatiwe khilafu hiyo, kwa sababu hadithi ziko wazi ambazo zinazungumzia kuhusiana na wajibu wa swala ya jamaa. Lianna kulla qawlin yukhalifu al-adillata ash-shar'iyya, kwa sababu kila kauli ambayo inakhalifu dalili ya kisheria, yajibu an yutraha, ni wajibu kwamba kauli hiyo itupiliwe mbalini, wala yuawwalu alayhi, wala isiegemewe kauli hiyo. Liqauli llahi azza wa jalla, dalili hayo ni kauli yake Allah azza wa jalla, fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa nyinyi mtazozana katika jambo lolote lile, Farudduhu ila Allahi war rasul, basi jambo hilo rejesheni kwa Allah azza wa jalla na rejesheni kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini kwamba iko siku ya mwisho, kwamba nyinyi mtakwenda kuulizwa na mtahesabiwa kutokana na matendo ambayo mlikuwa mmefanya. Dhalika khairun, kufanya hivyo ndio bora, wa ahsanu ta'wila, na ndiyo tafsiri ambayo ilikuwa ni nzuri mno, kama Allah anavyoeleza hayo katika Sura An-Nisa aya nambari 59. Wa qawluhu subhanahu wa liqawlihi subhanahu wa ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo alipokuwa amesema, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo alipokuwa ameisema, wa makhtalaftum fihi min shay'in, na yale ambayo mlokuwa mnakhtalifiana katika jambo lolote lile, fa hukmuhu ila Allah, basi hukumu yake ipo kwa Allah azza wa jalla, hukumu yake ipo kwa Allah azza wa jalla. Wa makhtalaftum fihi min shay'in, na chochote kile ambacho mlichokuwa mkhtalifiana ndani yake, min shay'in, katika chochote kile, fa hukmuhu ila Allah, basi hukumu yake ipo kwa Allah azza wa jalla. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim, ana Abdullah ibn Mas'ud, kutoka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, annahu qal, kwamba yeye amesema, laqad ra'aytuna, kwa hakika sisi tulijiona, wama yatakhallafu anha, na wala mtu habakii nyuma kuhusiana na kuswali swala jamaa, ai salatu fil jamaa, kuswali swala jamaa, illa munafiqun, isipokuwa mnafik au maridhun au mgonjwa. Walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi, kwa hakika ilikuwa mtu akiletwa msikitini, yuhda baina ar-rajulaini, akiongozwa baina ya watu wawili, mmoja amemshika bega lake la kulia na mwingine amemshika bega lake la kushoto, anaongozwa analetwa msikitini, hata yuqama fi saf, mpaka anasimamishwa katika safu ili ajehudhurie kuswali swala jamaa, kutokana na ule umuhimu na wajibu wake na ulazima wake ya kwamba mtu lazima ahudhurie swala jamaa. Leo watu wamezembea, kuzembea ambako kulikuwa kubwa kabisa kuhudhuria swala jamaa. Wala shaka hadithi hiyo akhrajahu binahwihi Muslim, amesimulia hadithi hiyo kwa mfano wa lafdhi kama hiyo al-Imam Muslim, nambari hadithi 654. Wala shaka, wala kuna shaka, anna hadha yadullu ala inayati sahabati bi salati aljamaa, wala kuna shaka yoyote kwamba jambo hili linajulisha juu ya kutilia umuhimu masahaba swala za jamaa fil masjidi, ndani ya msikiti, wa hirsuhum alaiha, na ile pupa lao juu yake kuhudhuria swala ya jamaa, hata innahum, mpaka kwamba wao yaatuna baadhi alahyan, wanaiendea baadhi ya wakati, birrajuli, yaatuna baadhi alahyan, baadhi ya wakati wanamwendea birrajuli, mtu almarid, yani mgonjwa, yuhda baina arrajulaini, manake baadhi ya wakati wao yaatuna, wanakuja baadhi alahyan, baadhi ya wakati, birrajuli, na mtu, kwa maana mpaka wao yaatuna, huwa wanakuja baadhi alahyan, baadhi ya wakati, birrajuli, huja na mtu almaridhu, aliokuwa mgonjwa, yuhda baina arrajulaini, anaongozwa baina watu wawili, hata yuqama fi saf, mpaka anasimamishwa katika saf. Wadhalika min shiddati hirsihim, na hiyo ni kwa sababu ya shida ile papua lao, ala salati aljamaa, juu ya swala ya jamaa, radhiyallahu anhum, namna walivyokuwa masahaba hao katika hali hiyo, radhiyallahu anhum jamia. Wallahu waliyu tawfiq, na Allah yeye ndiyo msimamizi wa tawfiki. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza faslu hiyo salatul jamaa, na hadithi ziko nyingi ambazo zinazoonyesha umuhimu wa swala ya jamaa na kutiliwa kwake, yani umuhimu swala hiyo ni jambo ambalo linaonyesha kwamba ni jambo ambalo kwa lazima. Kwa hiyo enyi ndugu zangu Waislamu, wanaume ambao waliokuwa mmehusishiwa jambo hili la kuhudhuria misikitini kuswali sala ya jamaa, msifanye uzembe, msifanye uzembe wa kutokuhudhuria kuswali swala ya jamaa msikitini, bali kinachotakikana kwamba swala ya jamaa mtu aswali wapi? Aswali msikitini, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa la wajibu, ni jambo ambalo lilikuwa la lazima. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilichokuwa muhimu sana na ni jambo ambalo lilikuwa muhimu sana watu kujitahidi kuswali swala za jamaa msikitini, kwa sababu hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wamezembea katika upande huo. Kwa hiyo ni muhimu sana, na hadithi zimekuja nyingi, lakini shekhe amezitaja baadhi tu ya hadithi hizo, lakini nyinginezo zitakuja katika darasa nyinginezo biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.